Tuombe. Tunakushukuru sana Mungu wetu wa mbinguni, asante tena kwa ajili ya siku ya leo. Asante kwa uhai, asante kwa ulinzi, asante kwa neema yako. Tumekuja tena mbele zako, tunaungama dhambi zetu, tulio dhambi tusamehe, na katika ibada ya siku ya leo Kristo kalitimize kusudi lako ambalo ni kututakasa na kutubariki katika pumziko la Sabato. Ni katika jina lako Yesu Kristo, amina.
Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Nitasoma maandiko matakatifu yanatoka kitabu cha Kutoka 8 na mstari ule wa 28. Neno la Bwana linasema, Farao akasema, mimi nitawaruhusu mwende ili mumchinjie dhabihu Bwana Mungu wenu jangwani, lakini hamtakwenda mbali sana. Haya, niombeeni.
Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana ni mwema wakati wote. Naamini kila mmoja wetu hapa anayo sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya fadhili zake kwake. Na tuko ndani ya hekalu la Mungu takatifu, tuwe wanyenyekevu na kichwa mbele za Mungu wetu. Kwa kufungua kipindi chetu tutaimba wimbo namba 97. Niwaalike waongozi wa nyimbo namba 97, Sioshwi dhambi zangu.
Ombe. Mtakatifu, mtakatifu, Mungu wetu, Mungu Mwenyezi, Muumba mbingu na nchi, Baba, pokea sifa na shukrani. Masaa haya Baba, wana na binti zako tumekusanyika mbele zako Baba, siku hii ya leo ulioifanya Baba, tukutanike, tupumzike tukiwa na furaha, tukiwa na afya njema Baba, tunasema asante Mungu wetu. Baba, tusamehe pale tulipokutenda kinyume na mapenzi yako Baba. Samehe watoto wetu, samehe vijana wetu, samehe akina baba, samehe akina mama. Mungu wa mbinguni, tunaomba Baba ukatutakase kwa ile kweli Baba. Ibada ya leo Baba yetu wa mbinguni, tunaomba Baba ipate kibali machoni mwako Baba, ukaisimamie, ukaiongoze, ukamsimamie hata na mhutubu atakayesimama Baba, ukamuongoze Baba, ukamfunike kwa damu ya mwanao Yesu Kristo. Baba, washiriki mmoja mmoja Baba, nena nao rohoni Baba. Baba wa mbinguni, tunaomba kuanzia sasa mpaka mwisho wa ibada hii, malaika wako wakatamalaki mbele ya hekalu lako Baba. Tunaomba Baba na kushukuru, ni kwa jina la Yesu Kristo Bwana na mkombozi wetu, amina.
Sabato njema washiriki. Sabato njema. Wengine bado hawajasema. Sabato njema. Kwa muda huu naomba niwatambulishe ambao watahudumu siku ya leo na wengine bado hawajahudumu, naomba wote niwatambulishe. Nikianzia na mashemasi ambao wanatuhudumia siku ya leo ni Maria Zomo na Martha Charles. Naomba msimame msalimie washiriki. Mafundi wetu mitambo ni Godfrey Magalo na Baraka. Naomba mwapokee washiriki. Nikirudi huku mbele kushoto kule mwisho anaitwa Ruben Deusi ambaye atatuletea somo la zaka na sadaka. Wasalimie washiriki Ruben. Anayefuata ni Victoria Mzala, yeye ametuhudumia kwa upande wa fungu kuu pamoja na ombi. Karibu wasalimie washiriki. Ambaye atatumegea mkate wa uzima siku ya leo ni Dr. Enock Zablon. Na niwafahamishe kwamba leo ni Sabato ya afya, na hapo mchana saa 9:30 tutakuwa na somo la afya. Niwakaribishe wote wote tuhudhurie. Karibuni sana. Ambao watatupatia wimbo wa sadaka ni kwaya ya kanisa, na wimbo wa huduma kuu pia ni kwaya ya kanisa. Karibuni.
Bwana mwema. Bwana mwema. Na wakati wote tusikilize somo la sadaka la Juni 5, 2021 na kichwa kinachosema kijana tajiri alipokataa kumtanguliza Mungu. Kijana tajiri aliyekataa kumtanguliza Mungu. Kumtanguliza Mungu linaweza kuwa jambo gumu. Tunaweza kujifunza nini kutoka kwa kijana tajiri ambaye alikataa kumtanguliza Mungu? Wakati Yesu alipokutana na kijana tajiri, wanafunzi wake walifurahi kuwa na mtu mwenye utajiri wa kifedha akijiunga na kikundi hicho. Hivyo haikudumu kwa muda mrefu, kwani Yesu alimwambia mtu huyo kuuza kila kitu alichokuwa nacho na kuwapa maskini. Hapa kuna kisa cha kile kilichotokea. Yesu akamwambia, Ukitaka kuwa mkamilifu, enenda ukauze ulivyo navyo, uwape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni. Kisha njoo unifuate. Yule kijana aliposikia neno lile, akaenda zake kwa huzuni, kwa sababu alikuwa na mali nyingi. Yesu akamwambia wanafunzi wake, amini nawaambia ya kwamba itakuwa shida tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni. Nawaambia tena, ni rahisi zaidi ngamia kupenya tundu la sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Wanafunzi waliposikia walishangaa mno, wakisema, ni nani basi awezaye kuokoka? Yesu akawakazia macho, akawaambia, kwa wanadamu hilo haliwezekani, bali kwa Mungu yote yanawezekana. Unasemaje? Kile ambacho kijana tajiri hakutambua kilikuwa rahisi: uzoefu wa wokovu na uhusiano kamili kati ya Mungu na wanadamu. Ulihitaji kutolewa kwa mali yake. Biblia imeelezea uzoefu huu kama ustawi, maelewano kamili na amani na Mungu na wanadamu wenyewe na asili. Kwa sisi ambao tumejilimbikizia utajiri bila kujali unaweza kuwa mdogo kiasi gani, pia tunajaribiwa kuhifadhi salama. Utajiri unaweza kutupa hisia ya usalama na nguvu. Utajiri ni haraka kutoka kwa Bwana. Mara tu tunapoanza kuamini kuwa ni matokeo ya kazi yetu na haupaswi kushirikishwa mtu yoyote, unaweza kugeuka kuwa laana. Kijana tajiri alitanguliza utajiri wake. Yesu aliposikitika wakati lilipotokea, kwa sababu lilikuwa janga kwa kijana tajiri na mwenye choyo kukosa wokovu kwa sababu ya utajiri wake. Kumtanguliza Mungu kunamaanisha kuweka utajiri wetu nafasi ya pili, ukarimu na tabia isiyoweza kujadiliwa katika ufalme wa Mungu. Wito. Kijana tajiri alikataa kumtanguliza Mungu, matokeo yake yalikuwa mabaya kwake na kwa watu waliomzunguka. Upendo wa Mungu hutufundisha kuweka ufalme wake mbele. Mfano wa kijana tajiri ni onyo kwetu leo. Wakati mashemasi wanapokusanya zaka na sadaka, tunapewa changamoto ya kumtanguliza Mungu katika maisha yetu. Tufumbe macho tuombe. Mpendwa Baba wa mbinguni, tunakuabudu asubuhi ya leo kwa zaka na sadaka zetu. Tunakuomba ujasiri wa kukutanguliza wewe katika maisha yetu. Kwa jina la Yesu tunaomba, amina.
Kwa kuwa muda wetu umesonga sana, wanakwaya wataimba wimbo huo mmoja wa sadaka, lakini huo huo ndo mhutubu wetu atasimama baada ya huo wimbo. Karibu.
Bwana Yesu apewe sifa. Watoto popote walipo, naomba wasogezwe hapa mbele. Popote walipo wasogezwe hapa mbele. Kuna watoto pale nje, mmoja awahimize kuja hapa. Watoto, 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 naomba tusogee hapa mbele, tusogee hapa mbele. Watoto, watoto, wakati wanakuja wazazi tuwaimbie watoto. Mungu huona vile kila unipenda, unipenda, unipenda pia, najua ananipenda niliye unipenda, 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 unipenda pia, najua ananipenda niliye mdogo. Sasa watoto, naomba tushuke hapa chini. Hapo chini, alafu tuangalie huku. Shuka hapo chini, alafu angalia huku mbele. Shuka, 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 shuka. Tushuke tena, shuka tena. Haya. Sasa naomba niwapange, sawa? Naomba nifanyaje? Niwapange. Haya, nyinyi simama hapo. Hapo, hapo. Haya, wengine tena waje huku. Wengine tena waje huku, huku. Mnakatisha huku. Mwe mbele ya kiti, mbele ya kiti, mbele ya kiti hicho. Sogea, sogea mbele ya kiti. Huku, huku. Wengine hapa, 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 hapa hivi. Usifike huko, huko usifike. Njoo kwa huku, njoo kwa huku. Tunatengeneza duara, sawa? Toa hicho kiti, hicho kiti. Haya. Hebu sasa, au wengine ngoja ngoja. Haya, sisi hapa tushuke hapa, njoni hapa, njoo hapa. Njoo hapa, wengine shuka hapa chini, hapo chini, hapa chini. Na wewe chini, hapo chini. Hapo, wengine njoo chini hapa. Haya, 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 haya. Haya, mwingine hapa, hapo hapo, hapo hapo. Wengine wakasimame hapo kwenye kona hapo. Hapo hapo. Haya, wengine pale hapa. Hapo, hapo hapo kwenye uwazi hapo, hapo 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 hapo. Na nyie pale pale pale, nenda pale, nenda pale. Hapa, hapa. Na wewe hapa, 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 na wewe hapa. Shemasi mmoja tusaidie. Na wewe hapa. Safi. Hebu jaribuni kushikana mikono, tengeneze duara nzuri. Shikana mikono, shikana mikono, shikana mikono. Japokuwa eneo letu halitoshi. Sasa nataka tufanye mazoezi ya aina moja hapa. Hapa. Sasa haya, nataka tufanye mazoezi. Tunaweza kuchuchumaa wote chini. Mwachie tu mkono jirani yako, achia mkono wako. Hebu chuchumaa wote chini. Wote, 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 wote. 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 Haya, simama tena. Kumbe nimegundua, tusaidie huyo mtoto. Kumbe nimegundua wote tunaweza kuchuchumaa chini. Hebu turudie tena mara ya mwisho. Wote, wote, sibaki hata mmoja. Mchuchumaa, wewe chuchumaa. Wote simama. Sasa sikilizeni watoto. Bwana Yesu asifiwe. Hamjambo. Sasa pale umesogea sana. Rudi nyuma kidogo, rudi nyuma kidogo, rudi nyuma kidogo, rudi nyuma kidogo. Sasa sikilizeni. Mnaona tulivyochuchumaa?
Kuna muda mtatakiwa wote kuchuchumaa chini. Mmeelewa? Na muda huo, muda wowote utakaposikia sauti za ngoma, muda wowote, muda mkisikia sauti za nini? Sauti za nini? Mtatakiwa kuchuchumaa wote kama mlivyochuchumaa. Mmenielewa? Si mnakumbuka tulivyochuchumaa mara ya kwanza? Katika Biblia yuko mfalme mmoja aliwahi kuitwa Nebukadneza. Aliitwa nani? Sema Nebukadneza. Sema kwa nguvu Bwana, Nebukadneza. Huyu Nebukadneza aliwahi kutengeneza sanamu kubwa sana. Na alipotengeneza sanamu kubwa sana, akaiweka kwenye uwanda ulikuwa unaitwa uwanda wa Dura. Sema uwanda wa Dura. Muda si mrefu mtashuhudia sanamu hiyo ilisimamishwa katika uwanda wa Dura. Na mtakapoiona hiyo sanamu, zingatia maelekezo. Sawa? Sawa? Ndipo sanamu ikaletwa kwenye uwanda wa nini? Wa Dura. Subiria, sanamu ikafanyaje? Haya, sanamu hiyo ikasimikwa katika uwanda wa Dura. Asante. Kwa makini, pata maelekezo, usicheke sanamu. Mfalme ameweka sanamu hapo, hataki mchezo. Ndipo akatoa maelekezo. Nisikilize vizuri. Mfalme nani nimesema? Mfalme nani? Akatoa maelekezo. Ninasimamisha sanamu hii na nchi yote, watoto wote watatakiwa kuiabudu. Watatakiwa kufanyaje? Hivyo mtakaposikia sauti za ngoma, filimbi, zomari na nini, wote mtatakiwa kuchuchumaa chini. Ndipo muda si mrefu sauti za ngoma zikapigwa. Chini, chini. Asante. Ndiyo zilipolia, mfalme akaona vijana watatu wamesimama hawajachuchumaa. Akasema, ni kina nani hawa? Labda turudie tena. Watu wakasimama tena. Sauti za ngoma, filimbi na zomari zikalia tena, na kila mtu akatakiwa kuchuchumaa. Ndipo mfalme akasema, hizi ni dharau. Hawa vijana watatu ni kina nani? Na kwa nini wameamua kutokutii amri ya mfalme? Askari, ninawapa agizo, chukua hao na katupe katika tanuru la moto. Sasa watoto sikilizeni, simameni. Simameni. Watoto sikilizeni. Mmeona kile ambacho hao wenzenu walifanya? Mmekiona? Wakati mlipochuchumaa wote, wao walifanyaje? Walisimama kama Kama nani? Anasema walisimama kama sanamu. Ni majibu mazuri ya akili, eh? Haya, walisimama kama Shadrach, Meshach na nani? Watoto wa mafundishi huko, majibu yanatoka hapo. Mungu anatufundisha hivi: katika ulimwengu huu usikubali kuabudu kitu chochote. Tunaelewana? Usikubali kufanya uovu wowote. Uovu gani? Wenzako wote wakikubaliana kuiba karamu, wewe usi. Wenzako wote wakipanga leo tunaenda kumsongola. Unajua kusongola? Tunaenda kumfyonya. Unajua kufyonya? Tunaenda kumsimanga, tunaenda kumtukana pili. Wewe usifanyaje? Wewe usitukane. Watoto wote wakipanga kwamba sasa hivi tunatoroka, tunatoroka, tufanye kazi za nyumbani, wewe usifanyaje? Kama Shadrach, Meshach na Abednego hawakukubali kuabudu sanamu ya mfalme, na kwa kufanya hivyo Bwana atawabariki. Basi leo iliyokuwa sanamu yetu itatuombea.
Hatimaye sanamu ya Nebukadneza imeongea. Tufumbe macho tuombe. Takatifu, mtakatifu Yehova El Shaddai, Ebeneza, Simba wa Yuda, Alfa na Omega, wewe ndiye mwanzo na mwisho katika dunia hii. Jina lako litukuzwe sana. Tazama masaa haya umejaribu kutukumbusha tukutafute wewe tu, tukutii wewe tu, tukufuate wewe tu katika mienendo yetu, tukiwa mashuleni, tukiwa makazini, tukiwa sehemu zote za maisha, hata kwenye jamii huko, wewe ndio unayefaa kuabudiwa. Jina lako litukuzwe, mapenzi yako yatimizwe, katika jina la Yesu Kristo, amen.
Watoto, Mungu awabariki sana. Basi wazazi, tuwaimbie watoto wanapoenda. Mungu huona videge. Haya, mtembee. Leo mnaimbiwa na wazazi. Najua. Jamani, asanteni sana. Tulikuwa na mambo mengi matakatifu na yote yalitakiwa kufanyika, hakuna hata moja lililokuwa kupuuzia, na hivyo muda wetu umesonga kidogo, lakini yote kwa utukufu wa Bwana. Kwa dakika moja hii ni wasihi katika ukimya wa namna ya pekee, popote pale ulipo. Wako watu miongoni mwetu ambao wakati fulani hawakupata muda mzuri wa kuomba katikati ya wiki, katika mihangaiko mingi, yawezekana walipata muda wa kuomba, lakini leo kuna wakati tena mzuri wa kuomba. Kwa hiyo katika dakika hii moja itakayokuwa mbele yetu itakuwa ni dakika ya ukimya sana, ya kila mtu kuongea na Mungu wake kwa dakika moja tu. Na katika dakika hii eleza lililo tamanio lako mbele za Mungu wako. Na katika dakika hiyo eleza kile ambacho Bwana angekupatia dakika moja ya kusema naye, hicho pekee ungemweleza. Kwa hiyo niwakaribishe katika wasaa wa maombi. Ikiwa kuna dhambi unataka kutubu, tumia muda huu.
Ikiwa kuna shida inakusumbua muda mrefu na unatamani Bwana atende jambo, ukatumie muda huu. Ikiwa kuna mzigo mzito unaobeba watu hawaujui na unatamani Bwana akusaidie, leo ni siku ya Sabato ambapo anasema kazi yangu huwa ni kutakasa, na wote wamwondeao kwa imani anasema mimi huwatakasa. Tutaimba beti moja. Heri ya maombi sasa kwako. Tafakari utakachomweleza Mungu wako. Na rudi subuku ya kuondoa shida zetu. Na ingia kwa imani, utaona Bwana atakufanyia. Taabuni mara nyingi, roho zetu zimepona, mashakani tumeshinda wakati wa sasa. Tumia dakika hiyo katika utulivu, ongea kwa imani. Ninamwamini Mungu ambaye amefanya na anafanya na atakufanyia. Karibu. Taabuni mara nyingi, roho zetu zimepona, mashakani tumeshinda wakati wa tabu. Asanteni sana na Bwana awabariki kwa muda huo kuzungumza na Mungu. Ndipo mahali pekee ambapo siri za mioyo zinafunguliwa, mambo yote unajimwaga mbele za Mungu wako na kumruhusu ausome moyo, wakati ambapo huwezi ukamruhusu mwanadamu mwingine kufahamu kila jambo la maisha yako. Niwakaribishe sana katika wakati huu. Bwana Yesu apewe sifa. Hamjambo wana na binti za Mungu. Funza somo linalosema umeaga? Umeaga? Shike mkono jirani yako, mwambie jirani, oh jirani. Jamani, hebu mshike mkono, maana alikuwa anajua na bifu naye. Sasa tumwambie kabisa, jirani, oh jirani, umeaga? Wapi sasa? Haya, mgeukie na upande wa pili, sija akajua lile bifu bado linaendelea miaka yote. Mwambie umependeza, hata kama unaona hali kwa kweli havieleweki, mwambie umependeza. Mwambie jirani, oh jirani, jirani, oh jirani, umeaga? Muulize, ukaambiwa hapana, na ulipoambiwa hapana, Kuaga tena. Kila sehemu tutakapopita utagundua uko katika kundi moja. Lakini kwa ujumla, alipoona baraka na mambo yanavyoenda vizuri, akaacha kuaga. Watatu, inawezekana uliomba ruhusa, ukasema naomba kuaga, alafu uliposema naomba kuondoka ukakataliwa, ukaambiwa hakuna kuondoka, lakini ulichokifanya ukatoroka. Yatofautishe yote makundi haya. Ukaamua kutoroka. Ulitoroka vipi? Aidha kwa siri au kwa wazi, mbele ya macho ya mkuu wako ukaondoka. Nimekuomba ruhusa, hujanipa, mimi naondoka. Kundi la nne, inawezekana umeogopa kabisa kuomba ruhusa. Kuna kundi ambalo huyu yeye ameangalia mazingira, ila hakuna kilichomwogopesha kuomba ruhusa, lakini kwa sababu ya neema na baraka nyingi akaamua kuacha kuomba ruhusa. Lakini huyu tunayemwongelea yeye ameogopa kuaga. Kwa nini ameogopa? Maana bosi wake ni mkali. Watu wanauliza vipi? Wa mwisho, wewe uliaga, ulipoaga ukapewa ruhusa, na ulipopewa ruhusa uliambiwa neno moja, mimi nakupa ruhusa, nenda, lakini uwe unarudi, siende mbali sana. Huyu ameruhusiwa, lakini ameambiwa usiende mbali sana. Ulimwengu tunaoishi una makundi mawili. Ziko himaya mbili tu tunazozungumzia mchana leo. Tunaongelea ngome ya Yesu Kristo na tunaongelea ngome ya Shetani. Tunaongelea ufalme wa giza na tunaongelea ufalme wa nuru. Tunaongelea uzima wa milele na tunaongelea kifo cha milele. Tunaongelea kushindwa na tunaongelea kufanyaje? Sikiliza. Tangu Adam na Eva walipotenda dhambi, dunia nzima tulianguka katika himaya ya Ibilisi ambaye ni Shetani, na tuliendelea kukaa katika himaya hiyo kwa muda mrefu. Ashukuriwe Mungu ambaye alikuwa amekwisha kuandaa mpango wa kunikomboa na kutukomboa, na neema yake inatosha kabisa, lakini bado kuna hatua zaidi inahitajika. Tukianza na kundi la kwanza, hata sisi tunapoishi katika ulimwengu huu, mwanadamu yeyote yuko katika himaya aidha ya mwovu au ya Yesu Kristo. Utapima wewe mwenyewe ni katika himaya gani unaishi. Tulisema inawezekana kuna mtu anaishi katika himaya ya Ibilisi, ameomba ruhusa kwa Ibilisi aondoke, amezuiliwa, na tangu alivyozuiliwa hakushughulika na kuomba ruhusa tena. Ziko nyakati ambazo Kuna mtu miongoni mwetu ameketi hapa, yuko katika jaribu kubwa la kuvunja Sabato. Tusimlaumu, tusimponde mawe, tusimpige mawe, tusimseme, maana amepambana na maisha haya, hakuwahi kupata kazi. Ashukuriwe Mungu, wakati fulani akaipata kazi, tena yeye anasema kwa machozi. Lakini alipoipata ile kazi, bosi wake akamwambia utahitajika kufanya kazi mpaka siku ya Sabato. Na ndipo akajaribu kupima kuendelea na kazi au kuiacha kazi hiyo ambayo inamfanya afanye kazi mpaka siku ya Sabato. Akaenda mbele za bosi wake akamwambia, bosi, mimi ni Mwadventista Msabato. Akaenda kuaga kwenye himaya hiyo, mimi ni Mwadventista Msabato, ninaomba niende nikamwabudu Mungu wangu. Tangu alipoomba ruhusa hiyo, alipewa jibu moja: chagua kazi au kuacha kazi. Na tangu siku hiyo hajahangaika tena kuaga, hajahangaika tena kuomba ruhusa. Maana anapojaribu kuyapima maisha, inawezekana kwako ni rahisi sana, kwa sababu siku ya Sabato kwako uko huru. Lakini huyu anapitia kikombe ambacho hiyo kazi akiacha haoni kesho yake. Mtu mmoja nilipokuwa ni kila siku nikitoka chuoni kwenda kanisani, mlinzi mmoja aliyekuwa getini alikuwa akiniambia nikumbuke sana kwenye maombi. Sikumwelewa, nilichukulia ni mtu wa kawaida, nikamwambia sawa. Sabato ya kwanza nikapita, sabato ya pili akaniambia nikumbuke tena kwenye maombi. Tunaposema hili si la wote, inawezekana kuna mmoja anayenywea kikombe hicho na ni kwa ajili yake. Ndipo siku moja akasema, mimi ni mshiriki wa Waadventista wa Sabato. Ilikuwa ni saa 2. Akaniambia, najua unawahi kwenye shule ya Sabato, mimi ni Mwadventista, ni mshiriki na ninasali katika kanisa fulani. Bosi wangu amenikataza kuabudu siku ya Sabato. Akaniambia, na sina namna, nimeamua kuliacha jambo hilo. Tangu alivyoambiwa hapana, aliridhika na hapana hiyo. Ikiwa uko katika kundi hilo, Mungu akupe nguvu tena leo. Hutakiwi kukaa kimya hivyo, hutakiwi kukaa kimya hivyo. Mungu hakuwahi kushindwa kiasi hicho. Unatakiwa kuaga, haijalishi ni kwa namna gani, unatakiwa kuaga katika himaya hiyo. Mungu atakupa hekima. Rudi tena, rudi tena, rudi tena kwa maombi, rudi tena. Ikiwa itashindikana, hatuna muda wa kupoteza zaidi ya kuaga katika himaya ya Mungu. Kundi la pili, inawezekana wewe umeshindwa kuaga. Ni bora huyu wa kwanza ameenda kwa bosi wake akamwambia, bosi, mimi ni Mwadventista Msabato, naomba nikaabudu. Lakini inawezekana wewe umeshindwa kuaga. Yawezekana mimi nimeshindwa kuaga. Kwa namna gani? Kuna wakati uovu unaneemesha. Hivyo kuomba ruhusa katikati ya uovu unaoneemesha sio jambo rahisi. Hautalielewa mpaka utakapopitia kwenye mazingira haya. Ninazungumza na mtu ambaye alifanikiwa baada ya kudanganya. Ninazungumza na mtu ambaye Alimpata mume wake anayempenda baada ya kwenda kwa waganga, na anashukuru kwa hilo kumpata. Nazungumza na mtu ambaye watoto wake wako vizuri, lakini baada ya kufanya kitu fulani. Nazungumza na mtu ambaye amefika juu kileleni katika maisha yake kwa sababu kuna sehemu alitoa rushwa. Mafanikio yake akiyatazama akapiga picha, anauona uovu ulitendeka na ukamneemesha. Si rahisi kwa mtu huyo kuaga. Sikiliza, kuna wakati utakapoaga mafanikio hayo, kwa sababu yalipatikana kwa njia ya mkono wa nyuma, yatakoma. Mtu kama huyo ukimwambia kuaga si jambo rahisi. Mtu mmoja ambaye alikuwa amefanikiwa sana katika maisha yake, tajiri kwa maana ya tajiri. Kisa hiki kilisimuliwa na mtumishi wa Mungu mmoja. Akasema siku moja yeye akiwa ofisini, anaona, yeye alikuwa ni mtumishi wa Mungu mchungaji, anaona watu wakija kwa ajili ya maombi, anawaombea wanakwenda. Kwa hiyo kwake ilikuwa ukifika kuna bench la watu kukaa kama hospitalini, alafu unaingia kwa mlango wake anakuombea. Ni mchungaji wa kanisa letu. Na ndipo watu wakiwa katika ile foleni, akaja mtu mmoja, yeye hakuzingatia ile foleni. Alipofika tu akapita, akawapitiliza wale waliokuwa wameketi pale, akaingia ndani. Mchungaji akamwambia, vipi, kuna wenzako pale, naweza kunisubiri? Akasema hapana, siwezi. Mtu si Mwadventista Msabato, lakini ni mtu maarufu anayefahamika, mwenye uwezo, mwenye mali. Akamwambia, pasta, siwezi kusubiri. Kwa nini huwezi kusubiri? Basi akamwomba aliyekuwa ndani, naomba unisubiri kidogo nimsikilize huyu. Akamwambia, pasta, angalia saa yako. Akaangalia saa yake. Pasta, ni saa ngapi hapo? Hivi sasa ni saa 5 asubuhi. Pasta anahema. Pasta, ifikapo saa 6 kamili ninatakiwa kufa. Ifikapo saa 6 kamili mchana wa leo natakiwa kufa. Pasta amelewa, natakiwa kufa unamaanisha nini? Pasta, ndio maana nimewaruka hao walioko nje. Saa 6 kamili mimi nakufa, niombee pasta. Unakufaje? Wameniambia wananiua saa 6 kamili. Nikwambia wanakuwa saa 6 kamili. Akamwambia, hebu tulia uniambie. Akamwambia, mchungaji, mimi ni fulani fulani, maisha yangu wengi wanayafahamu, nimejaliwa kuwa na vitu vingi, mali nyingi na mambo mengi, lakini haya yote niliyapata kwa njia ya ulaghai. Nimeshiriki mambo kadhaa machafu, zikiwemo kafara nyingi, na sasa masharti niliyopewa mengine simuliwa, unaweza kuona kama ni hadithi, lakini jambo linaloishi. Na sasa wamenipa masharti mengine ili niendelee na huu utajiri wangu, ili niendelee kuwa hapa nilipo, ili niendelee kuneemeka. Wameniongezea sharti jingine. Hili limenishinda pasta. Ninatamani nitue mzigo, ninatamani kuaga, itakavyokuwa na iwe. Wameniambia mtoto wangu na mama yangu na mke wangu ni zamu yao kuwatoa, na ikiwa sifanyi hivyo, nimeambiwa leo saa 6 mchana ndipo kifo changu, kabla ya wao kuchukuliwa mimi nitakufa. Mchungaji anaangalia, sema pasta, anamwambia pasta, angalia saa yako, saa 5:30. Yule mtu anatetemeka.
Pasta akamwambia tulia. Pasta, saa 6 hiyo bado nusu saa, omba. Akamwambia tulia. Akamwambia ukweli ni kwamba mchungaji, ninajua masharti yetu ya kazi, nimefanya kazi kwa muda mrefu, masharti yetu ya kazi, baada ya jambo hili sitabaki na kitu, lakini nimeamua kuaga. Ndipo mchungaji akaomba naye. Alipomaliza kuomba akamwambia naweza kwenda. Ilikuwa saa 5 kama na dakika 45. Ungekuwa wewe ungeenda. Yule mtu akamwangalia pastor, unasema unaweza kwenda, tumeshaomba. Nasema naomba tuisubiri saa 6 humu. Sema nina watu wengine wa kuona. Pastor, tafadhali ninaomba saa 6 itukute wote humu. Kama nitafia nifie humu kwako. Basi wakabaki pale, anaangalia saa 5:55, anajiandaa kufa huyu mwanaume. Yaani akili yote anamwambia pastor, hana hata cha kumwambia. Pastor, saa 5:58, anaona kama pumzi inakata. Saa 5:59, saa 6 kamili, pastor. Saa 6:01 akashusha pumzi na dakika 2. Pastor anamuuliza umekufa? Sina hakika. Saa 6:30 akamwambia enenda zako kwa imani. Tangu alipofanya lile jambo, aliporudi kwake, ndani ya wiki moja utajiri wake wote ulikuwa umefutika. Wiki, tunaongelea mtu ambaye ni tajiri, yule tajiri unayemfahamu wewe, akabaki kuwa mtu. Sikiliza, kuna watu wako katika nafasi ambazo ukimwambia kuaga, kuiaga himaya ya Ibilisi sio jambo rahisi, maana maisha yake yameneemeshwa na mwovu. Ukimwambia acha ulivyo navyo, jitoe kwa Bwana, anakuambia nikijitoa kwa Bwana huko namalizwa. Sina neno jingine la kukwambia, utahitajika kuaga, maana ni aidha uzima wa milele au kifo cha milele, ni aidha Yesu Kristo au shetani. Ni heri upotee bila kitu, lakini uje upate vitu vya milele. Kundi la tatu, inawezekana uliomba ruhusa ukakataliwa, lakini ukaamua kutoroka. Sikilizeni, wako watu walijaribu kuiaga himaya ya shetani wakazuiliwa. Mara ya pili wakazuiliwa, mara ya tatu wakasema mimi ninaondoka mchana kweupe, akishuhudia. Tuna mfano mzuri katika Biblia. Huu ni wakati ambapo unauacha uovu bila kuhesabu gharama. Uko mfano wa Yusufu. Yusufu na kisa tunakifahamu sana. Akiwa na huyu mwanamke wa kifalme, mwanamke mrembo, alafu malkia akiwa amepiga hesabu, nikikapata haka kijana kako vizuri. Ndipo Yusufu anamwambia, nimekabidhiwa vitu vyote kwenye nyumba yako, lakini sikukabidhiwa wewe. Namwambia Yusufu, isitoshe tuko wawili humu ndani, nyumba yenyewe hii haina kamera, nyumba za zamani hizo, tuko wawili, mimi na wewe, kwani kuna mwingine nani? Akamwambia, mama, sikiliza, nimekabidhiwa vyote, lakini sio wewe. Yusufu alipoona ile ruhusa haitoki, mchana kweupe mbele ya macho ya mwanamke anatoka. Sikiliza, kuna mambo ambayo mbele ya mataifa ambapo wanategemea utafanya kama ni ovu, mbele ya Yao kiri, hiki sitakifanya. Wamepanga jambo la rushwa mbele ya macho yako. Ikiwa Bwana atakupa neema mbele ya macho yao, waambie hiki sitafanya. Ukiwaonya wao wasisikie, huhitaji kufanya makubaliano. Mchana kweupe kama Yusufu. Yusufu akasema, nini kwani mama shida yako? Unataka koti, koti, koti baki nalo. Unataka nini? Kanzu, kanzu baki nayo. Kandani kanatosha. Akakimbia nako Yusufu. Katika Ukristo wako ni lazima kuna mambo yatakuhitaji kufanya hivyo. Kisa kimoja, mchungaji mmoja ambaye yuko katika jiji hili la Dar es Salaam, niliposimulia kisa hiki niliguswa nacho, cha namna alivyoitwa kazini na kuaga katika himaya ya shetani. Tunachoongelea ni kuaga, sio kwingine, katika himaya ya shetani. Anasema licha ya yeye kuwa mtoto wa mchungaji kwa miaka mingi, baba yake akiwa mchungaji anayeaminika sana, yeye hakuwahi kupokea dini ya baba na mama, hakuwahi kuielewa. Na kwa sababu alikuwa akiishi nje ya nchi, aliishi anavyotaka. Anasema siku za Ijumaa ndo zilikuwa siku zake za kwenda club, yani kwenda night club. Na kwa sababu wako nje, sheria haziruhusu kumpiga mtoto ovyo. Atakachoamua ni mtu mzima, umwache. Sheria hiyo ikiletwa kwa wenzangu Wasukuma, mtoto niliyemzaa mimi, wamezoea kupiga watoto kwa ndala ndala, anachomoa mguuni, unapigwa mgongoni, imeisha. Leo namwambia usimpige mtoto, ni mali ya serikali. Anasema Ijumaa moja akaenda klabu. Hiyo ndio ilikuwa siku yake ya kuaga himaya. Walipokuwa kule, baba na mama kama kawaida wako katika Sabato, lakini kumbe mama huyu wa mtoto amehangaika muda mrefu, ana kilio kisichokoma. Nitamwokoaje mtoto wangu? Mtoto akiwa klabu, watoto baba na mama wameshafungua Sabato, yeye anaendelea klabu, fanya mambo vizuri vizuri. Saa 8, saa 9 usiku ile watu wazazi wamelala, mama huyu hakulala ule usiku, hakulala. Na ndiyo pasta anasema ghafla walitokea watu wasiojulikana na risasi zikaanza kumiminwa ndani ya ile club. Anasema ilikuwa ni usiku wa saa 9, risasi zikimiminwa, risasi zikimiminwa. Anasema nilishuhudia risasi moja iliyopita pembeni yangu na rafiki yangu aliyekuwa nyuma yangu akijaribu kujificha, ikampiga ile risasi na kufa pale pale. Anasema shambulio lile liliendelea, na mara baada ya hapo ikiwa ni saa 9, saa 10, 11, anajiuliza niende wapi, amechanganyikiwa. Anasema ndiyo siku aliyoamua kuaga himaya ya mwovu. Aliondoka yeye mwenyewe kwa miguu yake saa 10 usiku, anaenda kanisa la baba yake na mama yake. Akaenda kanisani. Sikia, alipofika katika mlango wa kanisa saa 11 asubuhi, anapoingia kanisani akaona mama yake amepiga magoti mbele ya kanisa. Usiku huo huo mama yake naye alishinda kanisani. Usiku ambao mtoto alikuwa night club, kumbe mama alichagua usiku huo kushinda kanisani. Na ndipo anapokutanisha macho mama na mtoto. Mama mtoto analia, anamuuliza unatoka wapi? Sema mama, nilikuwa night club. Mama akamwambia nilikuwa ninakusubiria, ninamshukuru Mungu amekuleta.
Akasema, mama, ninaomba kuyatoa maisha yangu kwa Yesu. Tangu alipofanya vile, kwa sasa naye ni mchungaji. Nasema huo ndio wito uliomleta kanisani, sio injili ya baba na mama. Sikiliza, kuna himaya ambazo watu wamekaa, inahitajika Mungu awalete. Sasa katika kuletwa inategemea. Ikiwa uko katika himaya ambayo umeshindwa kuaga, uovu ambao umezama na ukashindwa kuacha, Mungu anazo njia nyingi za kukutoa. Magonjwa ni sehemu yake ya kukutoa. Kwa hiyo ikiwa umekaa mahali ambapo unaufanya uovu, unauona, unatamani kuacha, unaairisha, Mungu anazo njia nyingi. Wakati fulani ataweka mwiba kwenye maisha yako akitaka uage. Alimwekea Paulo, tunayemwita Sauli. Sauli mara kwa mara Mungu anamuita, aga katika himaya ya mwovu, hakuaga. Ndipo siku moja akasema, ngoja tukutane mimi na wewe. Akampiga upofu. Lengo ni nini? Aage katika himaya hiyo. Kundi la mwisho, inawezekana umeaga na ruhusa umepewa. Inawezekana katika ule uovu uliokuwa unaufanya au lile jambo lililokuwa linakusumbua kazini kwako, umeomba ruhusa, umepewa. Sasa sikiliza, sikiliza aina ya ruhusa uliopewa. Katika makundi haya yote utapata kundi lako. Ona ruhusa uliopewa. Kutoka 8:28. Musa akasema, samahani, yes, Kutoka 8 fungu la 28. Neno la Bwana linasema, Farao akasema, sikiliza vizuri, mimi nitawapa ruhusa mwende, nitawapa ruhusa mwende, ili mchinjie dhabihu Bwana Mungu wenu jangwani, lakini hamtakwenda mbali sana. Haya, niombeeni. Hili ni kundi ambalo Ibilisi ulipotaka kutoka katika himaya yake alikwambia hivi, ruhusa ninakupa, lakini usiende mbali sana. Ninaongea na kanisa la Laodikia ambalo limepewa ruhusa na shetani mwenyewe, limepewa ruhusa. Na ndio Bwana sehemu fulani Mungu analia, kwa nini mko vuguvugu? Ni kwa sababu ruhusa iliyopewa ina masharti. Unataka kwenda kuabudu, nenda. Unataka kufanya hiki, fanya. Yaani Ibilisi alichokifanya ni hiki katika aina hii ya ruhusa. Akasema, okay, unataka kuwa shemasi wa kanisa? Shemasi haina shida, endelea mbele. Uzee wa kanisa hauna shida. Shetani fanya, hauna shida. Unataka kuimba vizuri kwa kiwango gani? Kizuri, okay. Sauti ya ngapi? Ya kwanza bosi, imba ya kwanza, akakupa the best, nzuri. Unataka kufanyaje? Mimi nataka kusaidia wahitaji, hilo tu utapata, fanya fanya. Akakwambia, lakini sikiliza, usiende mbali. Unajua maana ya usiende mbali? Lakini kwa habari ya uongo tulia. Ushemasi endelea nao, kutembelea washiriki endelea nao, hakuna shida. Kusaidia haina shida. Habari ya uongo usiende. Hiyo ndio maana usiende mbali. Ametupatia ruhusa ambayo ameturuhusu kufanya mambo yote. Kwani wewe hujui? Hakuna dhambi inayokusumbua licha ya mazuri ambayo watu wanajua. Ni kwa sababu Ya aina ya ruhusa niliyopewa na uliopewa. Shetani anachokijua ni hiki, akisha aina ya ruhusa aliyokupatia haiwezi kukuruhusu kwenda popote. Hautaingia mbinguni kwa sababu ulikuwa na 99%. Anajua. Kwa hiyo wengi tumo kanisani, ameturuhusu kuja katika ibada, lakini akatuambia zaka na sadaka mwisho ni kuona. Hivi vingine vyote akasema unaweza ukavifanya kama unavyopenda, lakini kwa habari yoyote ya uinjilisti akarudisha. Kila mtu katika maisha yake tumewekwa katika vitengo. Utamkuta huyu ni mzuri katika hili, mnasema amina amina, lakini ana ruhusa yenye masharti makali. Liko jambo katika maisha yake limemshinda, na Ibilisi anajua kwa hilo moja alilokushikia hautaurithi ufalme wa mbinguni. Mchana wa leo ni aina gani ya ruhusa ulionayo? Je, ni kweli umeshindwa kuaga katika uovu ulionao? Umekaa kiasi kwamba sasa inabidi ufurahie tu? Au umepewa ruhusa lakini ruhusa yenye masharti? Mambo mengine unayefanya vizuri, lakini kuna kipengele kikifika unakuwa dhaifu. Wewe ni usengenyaji, yaani hicho kipengele kimeshika. Huku kwingine kama ni shule ya Sabato utawahi, kama ni vitu vingine. Sikiliza, ni aina ya ruhusa uliopewa. Ndio hii Farao anawapa wana wa Israeli, nendeni mkaniombee, mkamtolee sadaka na Mungu wenu, lakini msiende mbali. Anamaanisha nini? Waendelee kuwa katika himaya yake. Tunapohitimisha somo hili mchana wa leo, neno ninaloweza kulisema kwako ni kwamba unatakiwa tu kuaga uovu katika ulimwengu huu. Hata ungefurahia vipi, ndugu zangu, utatupoteza. Haitajalisha gharama, ni lazima uage. Asante. Bwana wangu ninashukuru, kweli Yesu ulinipenda, niliyekuwa mdhambi ukafaidi niokoke. Ombi langu Bwana Yesu nikumbuke katika ufalme wako. Ombi langu Bwana Yesu nikumbuke katika ufalme wako. Ninatambua udhaifu wangu, jinsi nisivyostahili, lakini Bwana, kwa kinywa chako umesema nije nilivyo.
Langu Bwana Yesu nikumbuke katika ufalme wako. Upendo wake Yesu mkuu wa kutafuta ndugu yangu, ingekuwaje ungeamua kumpa Yesu maisha yako? Anayo hamu akufute machozi na kusamehe dhambi zako. Bwana wangu ninashukuru, kweli Yesu ulinipenda, niliyekuwa mdhambi ukafa ili niokoke. Ombi langu Bwana Yesu nikumbuke katika ufalme wako. Ombi langu Bwana Yesu mkumbuke katika ufalme wako. Namna ya kuaga. Hatua ya kwanza, tambua shida yako. Kama hautatambua shida yako, usijihangaishe kuaga kwenye himaya ya mwovu. Tambua dhambi yako inayokusumbua. Namba mbili, zijue ahadi za Mungu. Fatilia katika Biblia, Mungu ameahidi Warumi 6:14, kwa maana dhambi haitawatawala ninyi. Zikariri ahadi za Mungu. Nenda kwenye magoti, mwambie hii ni ahadi yako. Ikiwa wewe ni muongo ambapo hujawahi kuwa muongo, ikiwa haya ni maneno ni ya kwako, uniokoe sasa kutoka katika himaya. Hatua ya tatu, njoo kwa Kristo na umuombe akuwezeshe. Na katika hatua hii liko ombi ambalo umeliomba kwa muda mrefu juu ya dhambi inayokusumbua kwa sababu uko katika himaya, na ombi hilo ni kana kwamba sasa halifanyi kazi, maana kila wasaa unamwambia Mungu nisamehe, ila Mungu niokoe, aokoe. Pata wasaa wa kubadilisha aina ya ombi lako. Baada ya kufata kanuni hizi nilipojifunza, ninashuhudia mbele yenu, Mungu aliniokoa katika himaya ambayo nilihangaika nayo muda mrefu. Ninaongea kitu ambacho Mungu anashuhudia ya kwamba aliniokoa. Lilikuwepo jambo ambalo ninamwambia Bwana, kwa nini hili haliondoki? Baada ya kwenda mbele za Bwana na kwa kujifunza mambo machache, Bwana ni mwaminifu. Ndugu zangu, ninashuhudia mbele zenu, alikomesha, na ninamsihi anishikilie, maana bado safari inaendelea. Na hivyo nitawaomba, tutafumba macho na tutaomba kwa pamoja kama sehemu ya wito. Ombi hili mtasema baada yangu. Tufumbe macho yetu. Bwana, Bwana, nimefika mahali ambapo ninaona tatizo halisi ni uovu ulio ndani yangu, nao ni uwezo wa dhambi. Mimi ni mtu muovu, Na ninaweza tu kuzaa matunda maovu, kwani mwili wangu uko katika utawala huo. Bwana, umeahidi kuondoa moyo wa jiwe na kunipa moyo mpya. Ninaamini kwa hakika utafanya hili. Hivyo ninakupa moyo wangu wa kale, ninaomba unipatie moyo mpya. Huu wangu siutaki, na kwa neema yako ninapokea kwa jina la Yesu Kristo. Ikiwa kuna yeyote aliyeamini katika hayo, aseme amina. Ikiwa kuna mmoja wetu atazidi kumwomba Mungu kwa imani, na ameomba kwa imani hata sasa, kile kifungo chake Bwana atamfungua. Bwana tubariki.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Tumefikia mwisho wa ibada. Ni wangapi wamebarikiwa na somo la leo? Basi tunamshukuru Mungu kwa ajili ya ibada ya leo. Niliyekuwa mwenyekiti ninaitwa Josephine Lemeri Mruma, na hapo ndipo mwisho wa ibada. Niwakaribishe wanakwaya, karibuni kwa wimbo wa kutoka. Niwakumbushe mchana turudi saa 9:30 kwa ajili ya somo la afya. Karibuni sana.
Shamba lake Bwana Mungu wetu, sote akatuhurumia, kwa neema yake